Kwanza kumpongeza ndugu yangu Paulo Makonda kwa kuteuliwa kuwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Ninampongeza sana kwa sababu ilikuwa
Ndiyo ndoto yangu, maono yangu, ilikuwa pia ndiyo maombi yangu. Kwa kibabwaja kwenye mtandao wa kijamii akijaribu kumshambulia Paulo Makonda na akijaribu kutuaminisha sisi wananchi kwamba Paulo Makonda anadhalilisha viongozi. Picha zake nitawasambazia, nazitafuta picha zake ili kama kuna watu wamewahi au wametapeliwa, wamesumbuliwa na huyu isivyo haki.
Ndugu zangu waandishi wa habari, ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Naitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya Komando Mashimo. Niko hapa leo ili kwanza kumpongeza ndugu yangu Paulo Makonda kwa kuteuliwa kuwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Ninampongeza sana kwa sababu ilikuwa
Ndiyo ndoto yangu, maono yangu, ilikuwa pia ndiyo maombi yangu. Zaidi ya mambo yote, hata majira haya baada ya uteuzi wake, kuna watu ambao wameinuka wakiongea mambo ya hovyo. Yuko mtu mmoja anaitwa Advocate Madereka, simemwona amekuwa kibabwaja kwenye mtandao wa kijamii akijaribu kumshambulia Paulo Makonda na akijaribu kutuaminisha sisi wananchi kwamba Paulo Makonda anadhalilisha viongozi. Anasema kinyume cha sheria. Yeye kama wakili alipaswa anukuu na vifungu ambavyo Makonda amefanyaje, amevivunja. Wakili mzima anaongea mambo ya hovyo. Watu wenye wivu, wenye vijicho, husuda. Ningemwona ni wakili wa maana kama angemesheni vifungu vya sheria, lakini ameongea mambo ya hovyo sana. Lakini pia nilipongeza jeshi la polisi, nimpongeze IGP kwa kuendelea kupanga vizuri vikosi vyake, na pia nimpongeze kamanda wa kanda maalum, Kamanda Jumanne Muliro, kwa namna ambavyo amekuwa akiendelea kuhamasisha jamii, namna ambavyo ulinzi unaimarishwa kwenye taifa hili. Leo mambo ya uhalifu hatuyasikii, ila juzi nikasikia clip ya kamanda kanda maalum akizungumzia habari ya matapeli wa ardhi waliojitokeza kwenye nchi hii. Lakini vile vile nikamsikia Paulo Makonda akizungumzia juu ya mawaziri ili kumaliza migogoro ya ardhi. Lakini nichukue hatua hii kumwambia Paulo Makonda na kumshukuru Mheshimiwa Rais pamoja na kamati kuu ya NEC walivyomuona kwamba anafaa Makonda na kumpa nafasi hii. Pamoja na yote, mimi niwe mtu wa kwanza kuzungumza na kuonyesha utendaji unaofanywa na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Nimemwona hapa Mheshimiwa Chalamila amesimamia kwenye mchakato wa kulinda maadili yetu. Mfano, tumeona madanguro yale Manzese, sijui Mwananyamala, yale madanguro yamevunjwa, yaliyokuwa yanasababisha biashara haramu inafanyika pale. Hongera sana. Hongera sana mkuu wa mkoa Chalamila kwa namna unavyofanya kazi. Anakesha, anafanya usiku, anafanya mchana, anakesha.